Ni afueni kwa baadhi ya wanafunzi katika kaunti ya Kirinyaga na ile ya Laikipia baada ya kunufaika na ufadhili wa masomo ya sekondari kutoka kwa mpango wa Wings to Fly unaodhaminiwa na benki ya Equity. Akizungumza katika hafla hiyo, maneja wa benki ya Equity tawi la Kerugoya Simon Kanyingi amesema zaidi ya wanafunzi 50,000 walionufaika na mpango huu wamehitimu hadi vyuo vikuu.
Na pia tumeona hiyo mpango imekuwa very successful kwa sababu watoto wale tunasomesha tumeona wengi wao wamepata nafasi kuingia university za huku nchini na nje ya nchi. Kwa wakati huu hao watoto wamefika kiwango cha 53,000 na kwenda juu, na wale wengine ambao wamefaulu sana wakapata nafasi ya kwenda university za nje wamefika watu 857.
Na wanafunzi waliopata ufadhili wa mpango huo walishukuru benki ya Equity kwa ufadhili.
Nilikuwa nataka kurudishia sponsor ya Equity Foundation. Nataka kuwashukuru kwa kuwa watanisponsor from form 1 hadi form 4, na ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu.
I'm very grateful. I take this opportunity to thank the Equity Group for they have given me the scholarship. I'm very proud because I'll be able to excel in my studies.
Kwa nimeshindwa vile nitafanya, alikuwa ameitwa, ameadmitiwa shule ya Baricho High, na sasa Equity Wings to Fly wamechukulia hiyo mzigo, watampeleka shule, watamsomesha, wamenishikilia sana.
Naye mwakilishi wa walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA tawi la Laikipia Mashariki Peter Dumia alitoa wito kwa serikali iongeze hazina inayopewa shule za msingi ili kuimarisha masomo.
Touching on the CBC, which is now a very critical education system that Kenya we are embracing, it is my appeal to the national government that the capitation that we are being given should be increased so that the practical learning areas can be well enhanced. And I also call upon the Kenya National Examination Council to make sure that from this year onwards, they will not be uploading the assessment, but they will be sending the hard copies to the school so that our schools can be assisted rather than incurring a lot of expenses that are not catered for by the mega capitation that we are given by our government.
Isaac Musyoka, Undugu TV.